YouTube. Watu wengi sana sasa hivi nimeona nikiweka tayari wanakuwa wameshakuwa notified, wanazichukua wanazirusha. Ni vizuri. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe ili nikiweka video yoyote basi unaweza ukazipata. Mimi pale naweka video zinazohusiana na Forsage tu, naweka video zinazohusiana na blockchain na sina content nyingine zaidi ya hivyo vitu. Sasa tunachoenda kujifunza siku ya leo, ngoja ni share presentation yangu hapa. Unajua ukiwa unaonyesha inakuwa ni vizuri. Ngoja nitafute Forsage. Forsage. Yeah, nitafute Forsage. Forsage Tron blockchain for beginners. Hii hapa naenda kuongelea hapo. Okay. Admit watu. Sasa naenda kuongelea, nataka leo, ninarudia tena, nataka nionyeshe namba uweze ukazielewa namba vizuri. Sasa hivi vya blockchain hivi nimeshawafundisha sana. Last week nilifundisha kuhusiana na, I mean Jumanne nilifundisha kuhusiana na blockchain, tukaona hivi vitu vyote nimeviunganisha katika sehemu moja. Sasa leo tunaongelea hii program ya Forsage. Sasa tunavyoongelea hii program ya Forsage, kila kitu nimesha set tayari hapa kuanza. Kitu cha kwanza, hiki kitu kina maana. Huyu mnyama ni symbol ya Forsage, anatokea katika picha tofauti tofauti, lakini maana yake huyu ni mnyama ambaye ana spidi kuliko wanyama wote, na Forsage maana yake ni fast and furious. Sasa fast and furious katika nini? Ni fast and furious katika kutengeneza fedha, ni fast and furious katika kufanya uzikusanye cryptocurrency. Last week, I mean Jumanne niliwaonyesha cryptocurrency zilivyo na nguvu, niliwaonyesha blockchain technology ilivyo na nguvu, nikawaonyesha jinsi dunia sasa hivi inavyobadilika inahamia katika blockchain. Nikawaonyesha bei ya cryptocurrency mwaka jana, nikaicompare na mwaka huu, nikaicompare bei ya cryptocurrency miaka 5 iliyopita, nikaicompare na mwaka huu, nikawaambia cryptocurrency huwa zinapanda thamani. Kwa hiyo ukiwa nazo leo, ina maana wewe kesho yako itakuwa ni nzuri kama kesho ya watu, kama jana ya watu wale ambao ngoja nionyeshe kidogo, kwa sababu nimesema nitaonyesha namba, sio vibaya. Hapa tulikuwa tuko tunaonyesha kwamba huyu jamaa ambaye yeye mwaka 2010, sio sana, sio zamani. Mimi nakumbuka hapa tayari nilikuwa niko kazini napiga zangu kazi huko 2010 hapa dola 100, dola 100 tu. Wewe unaweza ukaona leo unafanya mchezo, leo unaweza ukajiona leo kwamba leo unapoteza muda, lakini nataka nikwambie kwamba mwaka 2010 huyu mtu alitoa dola 100 akanunua cryptocurrency inayoitwa Bitcoin. Jana niliwaonyesha Cardano ambavyo imepanda mara 55 katika kipindi cha mwaka mmoja. Niliwaonyesha Ethereum ilivyopanda, niliwaonyesha Binance ilivyopanda mara 28 katika kipindi cha mwaka mmoja. Sasa kwa hiyo unachofanya leo unaweza ukakidharau, ni kwa sababu haujui kesho yako itakuwaje. Lakini sisi tunaoelewa nini maana ya kutumia Forsage na kupata cryptocurrency, ndio maana mtashangaa wa jamaa huwa wanalala saa ngapi. Utashangaa kwa nini hawa jamaa wanajitoa sana, ni kwa sababu tunaielewa power. Huyu mtu yeye alitoa dola milioni 1, shilingi bilioni 2 milioni 350 za Tanzania, akanunua nyumba. Miaka 11 baadaye ile nyumba imempa dola 770,000 sawasawa na shilingi bilioni 1.5. Lakini ile dola 100, shilingi 235,000, miaka 11 baadaye inakupa dola milioni 400, zaidi ya bilioni 900. Bilioni 900. Shilingi 250,000 inaenda kukupatia bilioni 900. Hii ni bajeti ya wizara kadhaa. Huo ni ukweli, tunaelewa, tunafahamu. Bilioni 900, karibia trilioni 1 kutoka kwenye dola 100. Nataka uelewe nguvu ya namba. Nataka leo, nataka uielewe yani kitu unachokifanya. Yani nataka leo ukielewe. Hivi vitu vyote viko, hizi video zipo nyingi. Yani nimerekodi kila siku na rekodi na kila siku nafundisha na watu wanakufundisha. Lakini nataka leo uelewe value ya kitu ulichonacho. Ndio nataka nafanye siku ya leo na nimerekodi. Forsage, kama uelewi Forsage, ngoja nikuonyeshe. Forsage leo nataka niongee katika namna ya kipekee kabisa ili uweze ukaielewa Forsage vizuri. Kama uielewi, kama Forsage hauipati, ngoja niwaonyesheni Forsage ilipo. Forsage iko hapa. Forsage iko hapa. Forsage iko katika matumizi ya blockchain, iko hapa. Forsage iko upande wa teknolojia, kwa sababu katika blockchain, kila blockchain ina kazi yake. Kila blockchain ina kazi yake, na kila cryptocurrency ina blockchain. Inaweza ikawa ina blockchain yake au ikatumia blockchain nyingine. Umeona? Yaani ikawa yenyewe, kwa mfano kama Bitcoin yenyewe ina blockchain yake, lakini Ethereum ina blockchain yake, ila Ethereum inaruhusu wataalamu wengine kutengeneza cryptocurrency zika operate kwa kutumia miundombinu ya Ethereum. Hizo cryptocurrencies zinaitwa layer 2 token, yani kama layer 1, layer 2, kwa hiyo zinakaa katika layer 2. Kwa hiyo kila crypto yenyewe inakuwa ina blockchain. Sasa blockchain ya Ethereum, blockchain ya Tron, blockchain ya Binance na blockchain nyingine zenyewe zinafanya kazi ya kutoa nafasi kwa wataalamu mbalimbali, maprograma mbalimbali kutengeneza program zao, kutengeneza applications zao, kutengeneza tools zao au ubunifu mwingine wowote na kuingiza au kuweka ndani ya hizo blockchain. Kwa hiyo nyie wenyewe wameweka ni kama ukumbi. Mtu akiwa na ukumbi sio yeye anayefanya sherehe, ila anawaambia ukiwa na shughuli yako tumia huu ukumbi kufanya sherehe. Kanisa wanaweza wakafanyia pale, siasa ikafanyika pale, harusi ikafanyika pale, graduation ikafanyika pale. Na hizi blockchain technologies na zenyewe zinakuwa zinaruhusu watu, wataalamu mbalimbali kutengeneza program zozote na kuziweka pale ndani. Hasa Lado kila siku wanawaonyesha, yeye alitengeneza programu yake ya Forsage akaiweka ndani ya blockchain tatu. Kwa nini aliweka ndani ya blockchain tatu? Kwa sababu Forsage ni community kubwa ambayo haitaki kujifunga kwenye blockchain moja. Inataka hii watumiaji wa Forsage waweze kuwa na uwanja mpana wa kuweza kufanya kazi zao. Sasa baada ya kutambua hiki kitu, Ni kwamba Forsage yetu inaishi au inafanya kazi ndani ya blockchain tatu. Kwa hiyo tunapoongelea Forsage ipo upande wa technology katika matumizi, na Forsage ni moja ya program. Naona hapa kuna message nyingi zinaingia. Okay. Sasa kwa hiyo Forsage sio kampuni, Forsage sio taasisi, sio enterprise na wala sio investment. Unapokuwa unasema investment, ni lazima kuna mtu ambao unampa hela yako, anakushikia, anafanyia biashara, akishafanyia biashara anakulipa. Forsage hakuna watu. Lado alivyo upgrade Forsage akaiweka ndani ya Binance, akaiweka ndani ya Tron, akaiweka ndani ya Ethereum, maana yake hata yeye hahusiki, hata yeye sio mmiliki, yeye ni mtumiaji. Na yeye Lado anatengeneza video kama mimi, Lado anafundisha na yeye kama mimi, video zake nyingi anafundisha watu namna ya kutumia, na yeye ameweka wallet kama mimi, na yeye anafanya recycle kama mimi, kama wewe. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho yeye anacho ambacho wewe hauna, na ndio maana kuna watu ambao wamepata malipo makubwa zaidi hata ya yeye Lado aliyetengeneza. Sasa kwa hiyo upo kwenye programu ambayo aliyetengeneza pamoja na wewe mpo ngoma draw, mpo ngoma draw. Wameingia watu 42 hapa leo kwenye huu mkutano, nikisoma watu 42, ni kwamba nataka wapate hiki kitu. Kuna kitu kikubwa sana tena, nataka ni capture hii moment kabla network hazijaanza kusumbua. Yani capture hii moment hapa kabla network haijaanza kusumbua, lakini narudia tena kwamba nataka muione leo ukubwa wa kitu mnachofanya au ukubwa wa kitu ambacho mtu amekualika uje ufanye. Sasa unafanya program ambayo wewe pamoja na aliyeitengeneza mko ngoma draw, na yeye anafanya kazi, yeye sio mmiliki. Kwa hiyo sasa Forsage ukiwa unaichambua katika blockchain iko upande wa teknolojia, na nilikwambia kwamba huwezi ukaitenga blockchain technology na cryptocurrency. Kwa sababu gani? Kwa sababu blockchain ni kama gari, huwezi ukalitenga gari na mafuta. Ili gari liende lazima liwe na mafuta, na blockchain technology yenyewe huwezi ukaitumia bure, ni lazima utumie cryptocurrency wewe kuipata ile. Kwa hiyo cryptocurrency ukitaka kuitumia blockchain ni lazima utumie cryptocurrency, na huwezi ukatumia cryptocurrency bila kuwa na wallet. Lazima uwe na wallet, kwa sababu cryptocurrency zenyewe unajitunzia wewe mwenyewe. Wewe ndio unajitunzia mwenyewe, hakuna mtu yoyote anayekutunzia cryptocurrency zako. Kwa hiyo wallet ndio inaanza, unanunua cryptocurrency, unaangalia technology unayotaka, unaenda unatumia. Sasa katika Forsage ambayo ni program inafanya vizuri sasa hivi duniani, ambayo ina symbol ya cheetah na maana yake ni fast and furious, imewasaidia watu wengi kutengeneza fedha kwa haraka zaidi ya program yoyote duniani. Huwezi ukalinganisha na program yoyote duniani ambayo ulishawahi kuisikia. Huwezi. Sasa hii Forsage ili uweze ukaipata ni lazima wewe uwe na wallet yako, lazima wewe una benki yako kwenye simu yako.
Ile wallet ndio inayokuunganisha wewe na smart contract ya Forsage ambayo hamna admin yoyote isipokuwa tu kupitia wallet yako ndio inakupeleka mle ndani. Sasa Forsage yeye yenyewe inakusaidia nini? Yaani ukisema mimi nikinunua Forsage inanisaidia nini? Naomba nikate hapa niongee na nyie mkiwa mnaniona na nikiwa nawaona. Forsage ni platform. Forsage ni ukumbi. Forsage unaweza ukaita jina lolote. Sasa platform ni kitu gani? Yaani nataka muelewe leo. Platform, jamani, platform. Ngoja nitoe mifano ya platform. Kwa wale wa Tanzania, Bongo Flava ni platform. Katika Bongo Flava kuna watu wanaingia kwenye Bongo Flava wakiwa wana malengo tofauti na kila mmoja anafaidika katika ile platform. Kuna wanamuziki ambao wamekuwa matajiri wakubwa katika platform ya Bongo Flava. Kwa kazi yao wao ni kutunga nyimbo, kuimba. Ili atunge nyimbo kuna producer P Funk Majani, Master J, wako kibao ambao wanaproduce ile miziki ya watu. Kwa hiyo na wenyewe wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Alikiba wakienda kuproduce nyimbo zao, wale maproducer wanatengeneza pesa yao. Wakishaupata ule wimbo wao wakiweka YouTube, YouTube wanapata matangazo kupitia nyimbo zao. Ndio maana unaona wamepata viewers wengi. Kwa hiyo sasa wakishatoka studio, studio kapata, YouTube kapata, yeye mwanamuziki anaenda kufanya show. Akifanya show kuna mwenye ukumbi, ile klabu ambapo anaenda kufanya show, au kama anafanya uwanja wa Taifa, kuna wale wanaomiliki ule ukumbi wanatengeneza fedha. Kuna mabouncer kupitia hiyo platform ya Bongo Flava wanasimama, wanatembea na Diamond au Alikiba au nani yule Harmonize, mabouncer. Kuna mameneja wake, unamuona nani yule nani Babu Tale, unamuona yule Sallam SK na yule mwingine yule nani, na yeye ana kitu chake anapokea pale. Ukitoka pale sasa, mabouncer wale wanapiga cha kwao. Sasa kuna watu ambao wanaita mapromota. Jamaa anakuja Tanga, labda pale wakina nani wale wakina akina, ngoja nimtafute yule nani yule wale achana na Maganga. Haya, Maganga Tanga atasema bwana Diamond anakuja, anaanza kwenda kunani, anamwambia Diamond njoo, anampa cha kwake afu anakusanya nani. Kwa hiyo Bongo Flava ni platform ambayo yenyewe kama yenyewe haina hela, ila watu ndio wanaleta hela kutoka sehemu mbalimbali, wanatumia ile platform. Ni platform ambayo ni kwa muda mrefu watu wanaitumia. Sasa kusipokuwa kuna wanamuziki, basi YouTube haitopata watu. Kusipokuwa kuna wakina Diamond, basi wakina P Funk Majani hawataweza kuproduce. Wasipokuwepo wakina P Funk Majani au wakina Master J, wakina Diamond hawezi kuproduce wimbo wao. Wasipokuwepo nyie watazamaji, wakina Diamond hawawezi kutunga nyimbo kwa sababu ni hasara, hamtanunua zile CD, hamtaenda kwenye show zao. Wasipokuwepo watu wenye ukumbi, atafanyia show yake wapi? Barabarani? Hawezi kufanyia show barabarani. Atafanyia nyumbani kwake? Hawezi kufanyia nyumbani kwake. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinawapeleka watu kukamilisha kitu kinachoitwa platform. Ukija angalieni kwenye mpira, English Premier League au Vodacom Premier League, kuna timu hapo. Katika timu kuna wasemaji. Kupitia mgongo wa Simba, angalieni wakina Haji Manara wanafahamika Tanzania nzima. Kuna magolikipa, kuna makocha, kuna mapromota. Kuna chawa. Nikisema chawa najua Humphrey hawezi kuelewa au Eva, lakini najua pale watu wengine chawa wanaelewa, wanaelewa chawa ni nini na wenyewe wanakula kupitia mgongo. Kwa hiyo platform ile inabeba watu wengi.
Sasa tunavyoiongelea Forsage, Forsage ni platform. Yaani wewe unaingia kwenye platform, uko ndani kuna aliyetengeneza, uko ndani kuna wanaofundisha, uko ndani kuna wanaofundishwa, uko ndani kuna wanaouza cryptocurrency, uko ndani kuna wanaopokea, uko ndani kuna wanao upgrade, uko ndani kuna ambao hawajui, uko ndani kuna watu ambao hela zimewaruka, uko ndani kuna ambao amepata spillovers aelewi. Kila mtu anaingia kwenye hii platform kwa malengo yake. Hii platform haimilikiwi na mtu yoyote, ni invention, ipo, hakuna mmiliki. Sasa wewe ukiingia unataka ujifanye wewe ndio mmiliki. Yaani ni sasa useme wewe ni mmiliki wa Bongo Flava. Hakuna, Bongo Flava haina mmiliki, ila kuna watu ambao kila mmoja anaingia, yeye anaingia, azuiwi na mtu. Ukiamua kwenda kuimba nenda kaimbe, ila soko ndio litadetermine kama wewe unaimba vizuri au hauimbi vizuri. Kama wewe una klabu yako ni nzuri, watakuja kufanya. Kama ni Mlimani City watakuja kufanya. Sio kila sehemu watu wataenda. Kwa hiyo Forsage, wewe unavyoingia kwenye Forsage unaingia kwenye platform. Sasa platform kama Forsage yenyewe haina hela. Forsage ni kama hospitali. Hospitali haina hela, ila mgonjwa akija kutibiwa kwenye hospitali analipia madawa, analipia madaktari. Madaktari wasipokuwepo, mgonjwa hawezi kutibiwa. Manesi wasipokuwepo, madaktari hawatafanya kazi vizuri. Mafundi waliotengeneza zile hospitali, maabara wasipokuwepo, daktari hawezi kujua magonjwa yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaungana, vinatengeneza platform nzima. Sasa wagonjwa wenyewe wanatoka sehemu tofauti tofauti, wanakuja na fedha zao kupitia bima, kupitia kitu chochote watakachoamua, wanafika pale. Sasa wakifika pale ndio wanalipa, manesi watalipwa, wenye ambao wameleta sijui madawa watalipwa, kila mtu atalipwa, yani kila mtu anapata kulingana na anachokitaka. Sasa katika Forsage the same. Forsage kama Forsage, wewe ukiingia, yani ni sawa sawa tu uende ukasema mimi naweka hela kwenye Bongo Flava, alafu utungi mziki, hauna ukumbi, sio producer, so hiyo hela hakuna, yani hamna kitu kama hicho. Forsage, ingia, jiulize unaenda kufanya kitu gani. Na hapa hamna kupepesa macho. Yaani mimi nasema hamna kupepesa macho. Yaani niko nakuwa honest. Forsage haina hela. Ila hela zinatoka, yani ni platform, hela zinatoka. Kila mtu unakuja kufanya nini? Ninakuja kununua smart contract. Hii smart contract nainunua kwa hela kiasi gani? Wanasema no, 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 T shilling hamna. Unanunua kwa kutumia cryptocurrency. Cryptocurrency ipi? Wanakuuliza unataka program ipi? Troni. Unaenda unaitafuta Troni mwenyewe. Ukipata msaada wakina Mweleka watakuelekeza. Ndio wale sasa kama maproducer, ndio wale kama kina Babu Tale, ndio wale wakina Sallam SK. Kuna watu wanacheza pale, wanacheza, kila mtu ana kazi yake na kila mmoja anaenda kufaidika kulingana na nguvu anayoiweka kwenye Forsage. Kwa hiyo Bongo Flava ni ajira, Vodacom Premier League ni ajira, English Premier League ni ajira, La Liga ni ajira. Ukiona kina Cristiano Ronaldo wenyewe wamepata ajira katika mpira. Lakini Ronaldo kusipokuwa kuna watazamaji hawezi kuwa Ronaldo. Kusipokuwa kuna TV right hawezi kuwa nani. Sasa kwa hiyo na wewe lazima ujue kabisa kwamba hii platform imewaunganisha watu kutoka sehemu tofauti tofauti duniani. Na inapokuwa inatafuta, angalia hela inayoingia katika mpira, angalia hela inayoingia katika Bongo Flava, angalia hela inayoingia kanisani. Wengine wanatoa sadaka, wengine wanatoa fungu la kumi, wengine wanatoa asante Mungu. Kwa hiyo lakini zimetoka sehemu tofauti tofauti. Kuna kanisani kuna wanakwaya, kuna watu wanaokusanya, yani kina kazi kubwa sana, ndio kila kitu kimekamilika. Sasa hiyo ndio hiyo Forsage. Forsage maana yake ni muunganiko wa watu, ambapo hiyo Forsage haina mmiliki, ni invention imewekwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo ukiingia, jua wewe mwenyewe umeenda umepewa platform mwenyewe, umepewa system yako itumie.
Yaani wewe ndo ni Diamond, umepewa Bongo Flava, umepewa maproducer hawa hapa, umepewa mic, umepewa ukumbi, anza sasa kuchana mistari. Mwenyewe utaamua. Sasa nataka hapo mnielewe. Sasa baada ya kuelewa kama Forsage ni platform, sasa tuangalie, naomba nirudi sasa. Maadmini wote naombeni mnisaidie kuwa mnaadmit watu. Admit watu wameshafika watu 50. Kila dakika naona hapa admitini watu waingie wajae. Sasa hapa nikija narudi sasa hapa kwenye nani yenu. Kwa hiyo sasa nikiwaonyesha Forsage ilipo, Forsage iko hapa. Na Tron unaoenda kupokea, na Ethereum unaoenda kupokea, na Binance unaoenda kupokea yenyewe iko hapa. Iko hapa upande wa kushoto. Yaani yenyewe hii ni blockchain yenyewe imezalisha vitu viwili huku, imezalisha teknolojia, imezalisha na fedha zake. Zile fedha zake nimekwambia ni fedha za kidijitali, ni asset, ni token. Sasa sitaki upotee, naomba ulinganishe na kile nilichokufundisha wiki iliyopita. Sasa Forsage ni platform ambayo inaenda wewe kukusaidia kupata hayo malipo. Wale wakina Harmonize wenyewe wanapata malipo katika vitu wanavyofanya ya T-shilling. Lakini wale wakina Mohamed Hussein, akina wale wachezaji wale wa Tanzania, wale wachezaji wa Simba, wachezaji wa Yanga, na majina yameshanitoka, lakini wale wote wanafanya katika ile ligi, alafu wanalipwa hela, lakini wanalipwa T-shilling. Kwa kila mmoja lazima afanye kazi yake. Watafanya mazoezi, watacheza, watafunga. Kichuya, sijui Kichuya. Haya, wale wote kila mmoja anafanya. Sasa na wewe ukifanya katika hii platform ambayo wewe unaimiliki, unalipwa. Lakini hapo unalipwa nini? Unalipwa cryptocurrency. Na cryptocurrency ndio habari ya mjini. Kama ukuwepo Jumanne iliyopita, Jumanne ijayo usikose, au wewe nitafute private, niambie kesho tukinukishe tena, tupige tena, niwaonyesheni power of cryptocurrency, ambapo watu wamekuwa mamilionea wengi, wamekuwa mabilionea wengi. Niliwaonyesha ungeweka shilingi milioni 2 mwaka 2015, leo ungekuwa na zaidi ya bilioni 5 kwenye Ethereum. Hapo sijaongelea vile vidogo vidogo. Sasa ndicho unaenda kupokea. Sasa hem, twende kwenye hiyo Forsage sasa tuione. Twende kwenye hiyo Forsage. Ngoja niongezee slide moja. Ngoja niongezee slide moja hapa. Hapa ili kurahisisha zaidi. Ngoja niongeze slide moja. Ngoja niongeze slide moja. Kwa kweli watu leo wameamua kweli kweli. Hapa nataka tu niongezee slide kimoja hapa, alafu twende niende nika aliyeitengeneza hii ni huyu jamaa hapa. Ngoja nitoe hii picture. Huyu ndio aliyeitengeneza hii Forsage. Sasa ngoja niachane naye. Lakini hapa ili nikitoka niingie kwenye nani. Sasa wewe katika hii platform ukiuliza yule Mohamed Hussein au Kichuya au Chama, ye anauza product gani kwa wananchi? Burudani. Ni burudani anauza. Anacheza mpira wake, anafanyia kazi hicho kitu. Sasa Diamond anauza product gani? Burudani, entertainment. Zile nyimbo zake ndio product yake. Hiyo ndio anauza na watu wanalipia. Na hii product hapa sasa sisi tunavyotengeneza hela, product yetu ni nini? Product yetu ni smart contract au hiyo Forsage smart contract ambayo iko ndani ya Ethereum, iko ndani ya Tron, iko ndani ya Binance. Ile ndio product, na hii product haina mmiliki, ile ndio platform. Yaani ni kama wewe Bongo Flava lote ni la kwako. Sio studio, Sio kupiga, lote ni la kwako, hospitali yote ni ya kwako, mpira wote, yani lile ligi nzima lote ni la kwako, kwa sababu wewe kila kitu chote hiki ni cha kwako, hakina mmiliki. Kiko wapi? Kiko ndani ya infrastructure, miundombinu ya hizo blockchain tatu nilizokuambia, Binance, Ethereum, Tron, iko hapo. Hamna ofisi, hamna mmiliki, lipo lenyewe, liko hapo hivi, hilo hapo ndani ya blockchain. Sasa sisi tuko huku nje, sisi huku na simu zetu na kompyuta zetu, hela zetu unaona ziko chini, hela haziingii humu, hela zinaenda kwa madila huko wanaenda kukununulia nani, Tron au Binance au Ethereum. Hao watu wako nje. Na wewe sasa ukishakuwa hii sehemu ya Forsage, tayari kwenye simu yako, kwenye kompyuta yako unalo lile li platform, unalo lile nimekupa maana ya platform, unalo. Sasa ili platform unafanyia nini? Wewe ndio mmiliki, wewe ndio mmiliki. Ili li platform watu wanalitaka, ili li platform watu wana ukiingia kwenye mitandaoni ndio habari ya mjini. Waingereza wanasema Forsage has taken the world by the storm. Yaani upepo wa kisulisuli ndio kwenye Forsage. Watu wanataka. Sasa watu wanaotaka wanakuwa upande huu. Watu walionayo members wa Forsage wanakuwa upande huu, wao ndio wamiliki. Hawa watu wanachokitaka ni nini? Ni Forsage platform. Hiyo Forsage platform wanaitoa wapi? Wanaitoa kwa mmiliki. Mmiliki ni nani? Ni wewe. Hapa hamna chalado, hamna aliyeitengeneza, ni wewe. Sasa hawa watu wanajuaje kama hii Forsage ni nzuri? Kuna Zoom, kuna meetings wanafanya, yani wanakusaidia kila kitu. Sasa shindwa mwenyewe. Yani wewe shindwa mwenyewe. Yani sasa wamekutungia wimbo, maproducer wapo, nenda kaimbe wewe mwenyewe. Wewe unajifanya wewe ni mtaalamu wa Bongo Flava. Haya sasa tuonyeshe unatengeneza hela kiasi gani. Au wewe tu uko kwenye Bongo Flava unacheza cheza tu. Sasa nitakuonyesha wewe ukiwa hapa, product ndio hii, watu wananunua hii product ambayo ni smart contract ambayo iko ndani ya Tron blockchain, Ethereum blockchain na Binance. Zote hizo zipo kwa ajili yako. Zote zipo kwa ajili yako. Zote kwa ajili yako. Sasa huyu anayenunua hawezi kudili na Forsage bila kuwa na wallet. Hawezi kudili na Forsage bila kuwa na cryptocurrency, kwa sababu Forsage haitumii dola. Sasa anaenda anatafuta zile cryptocurrency, anazichukua zile cryptocurrency, anasema mimi nataka ninunue hii smart contract. Wewe hapo unampa linki, unampa ufunguo. Anapokuwa anaregister ile hela, ile cryptocurrency inatoka kwake inaingia katika ile smart contract hapa, ile hela inatumwa kwako, wewe unapokea. Ukifanya kwa watu 100 unapokea. Kwa mfano wanamuziki, ukipiga show nyingi unapiga hela, ukitunga nyimbo nyingi unapiga hela, ukitoa video nyingi unapiga hela. Na Forsage, ukiuza smart contract kwa watu wengi unapiga hela. Bakhresa anatengeneza hela kwa sababu unga wake anauza kwa watu wengi, juisi zake anauza kwa watu wengi. Mtu mwenye duka Mangi dukani kwenye kibanda hapati hela nyingi, ni kwa sababu hana wateja wengi. Ukiuza kwa watu wengi utapata hela nyingi. Sasa hiki ndicho kinachofanyika, hiyo ndio kazi. Lakini mimi nimetafuta namna nzuri ya kukuelezea wewe uelewe, lakini hii usije ukafia kwamba ati mnaenda mnakutana hivi. Kila mtu kwenye simu yako, wewe mwenyewe unachokifanya nyumbani kwako, mimi nitakipata hapa, mimi ninachokifanya hapa, wewe utakipata pale, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika.
Sasa nyie mtaniuliza swali la kizushi. Hivi good luck. Ni kwa nini watu wa nani hawa watu waache kununua mashamba, waache kununua kufungua maduka, waje wamsikilize Bwana Yohana, wamsikilize eti Bwana Yohana anawaambia habari za Forsage? Ni kwa nini? Utaniuliza. Nitakwambia kitu kimoja hapa, ngoja niachane na hicho. Kwa sababu tumeshavuka, yani tumeshavuka upande wa ngoja niweke hapa hivi. Hapa hivi, sorry, hapa hivi, hapa. Sisi hapa tulipo ni kwamba tumeshavuka. Okay, hapa tumeshavuka zama za mawe, tulitoka huko, dunia imeshapiga hatua. Dili zilizokuwepo huku zilikuwa ni kuuza mawe, ingawaje kuna watu wamebakia huko. Tukaenda zama za viwanda. Michongo iliyokuwepo katika zama za viwanda ni sasa hivi una mpya. Ukija hapa watu wakina Bill Gates wameshapiga hela, wakina Amazon wamepiga hela, wakina Diamond wanapiga hela YouTube vibaya mno. Angalia sasa mimi ninavyopiga hela Zoom. Zoom napiga hela vibaya mno nikiwa nimekaa ndani, kila mtu kwa namna yake. Sasa mtu akashangaa kwamba zamani mnaweza mkafundishana, huyu yuko Dubai, huyu yuko Uingereza, huyu yuko Tanzania, huyu yuko Mwanza, lakini mmeunganika sehemu moja mnajifunza. Dunia imetoka huku. Lakini sasa hivi dunia imepiga hatua, imeingia katika digital era, information age, zama za blockchain. Ndio maana ukiwaambia watu Forsage wanakusikiliza, kwa sababu watu wanaendana na wakati, ingawaje sio wote. Kuna watu wako huku watakushangaa, kuna watu wako huku watakubeza, kuna watu wako huku anakwambia mimi dili yangu, mimi dili zangu ni YouTube. Lakini YouTube hela zote unazoweka zinazoenda YouTube kupitia video yako, hela zote, maana yake ni kwamba hizo hela zote zinazokuwa zinaingia katika matangazo YouTube zinaenda kwa wamiliki wa YouTube, afu wamiliki ndio wanakuja kukulipa kidogo. Lakini sasa katika Forsage, hela zote zinazoingia kwenye Forsage, hela zote zinazoingia kwenye Forsage hakuna mmiliki, ni wewe, ni za kwako. Forsage imekupa nguvu ya umiliki. Ile platform nilikuwa naongelea platform. Platform, wewe ukiwa ni daktari unatibu wagonjwa kwenye hospitali, hela za matibabu zikija uweki mfukoni, ukiweka mfukoni inasemwa ni rushwa. Hiyo hela inabidi ikusanywe na muhasibu, ipelekwe, alafu ulipwe mshahara mwisho wa mwezi. Hata kama ukiwa umefanya kazi nzuri namna gani, ukigusa hizo hela umeondoka na maji, wanaita rushwa. Wewe ukiwa unakatia tiketi ndege, unakata tiketi za ndege, ni kweli utakatia watu watakupa hela, lakini zile hela utapeleka kwa wamiliki wa hiyo airline, alafu wale watakupa commission. Wewe ukiwa unauza supermarket, supermarket ni platform. Kuna watu wanaonunua, kuna watu wanauza, kuna watu wanafanya usafi. Utauza ndio, lakini ile hela utaipeleka counter, itapelekwa kwa mmiliki. Mwisho wa mwezi utalipwa mshahara. Hivi sijui tunaelewana. Ukiwa unacheza mpira, viingilio vitakusanywa. Vikishakusanywa, klabu itapata cha kwake, kila mtu atapata cha kwake, afu utalipwa mshahara. Hata Diamond akienda kupiga hela, kuna watu wanaokusanya zile hela, zinakatwa katwa, katakwata kodi, sijui nini, ukumbi hivi hivi hivi, afu yeye ndo anabakiza cha kwake.
Lakini Forsage haina hayo mambo. Forsage wewe ndio mmiliki. Yaani imagine wewe unafanya kazi kwenye supermarket, alafu unauza bidhaa, unatia hela mfukoni. Kesho yake tena unaenda unauza mpaka usiku wa manane, hakuna kulala, hela yote unaitia mfukoni na unaondoka nayo. Imagine huko Ubungo unakata tiketi za mabasi, unataka kwenda Arusha, ndio unampa tiketi, anakupa hela, unatia mfukoni, hela ni yako, kwa sababu ile platform ya Ubungo pale kwenye mabasi stendi haina mmiliki, haina serikali za mitaa, haina chochote. Wewe ndio umeingia, we tafuta wateja wape na watasafiri, wataenda. Forsage inakupa control ya future yako. Unataka kuwa milionea, unataka kupiga hela, platform hiyo. Wewe ukiwa unafanya kazi kwenye supermarket, hata ukiwa una mikono mitano, unahudumia wateja watano kwa wakati mmoja, mshahara wako uko pale pale, mshahara wako uko pale pale. Lakini kwenye Forsage ukipiga kazi kweli kweli, matokeo yake nitakuonyesha. Future yako iko mikononi mwako. Hakuna kusema mwajiri atasema hali ngumu, mwajiri tuongezee mshahara, akasema hali ni ngumu. Kuna programu umefanya, unafanya kazi kweli, unaleta watu. Ukileta watu, mzigo wote unaenda kwa mmiliki au kampuni, afu kampuni inakuja nakupa commission 10% au 20% au alafu na kibinary. Utalipwa lini? Siku yoyote itakapoenda kutoka ile hela. Dream zako zinakuwa true na malipo ni hapo hapo. Hamna cha kusubiria mwisho wa mwezi, hakuna kusubiria ku withdraw. Malipo ni wewe ni mmiliki yale malipo yameunganishwa na hela yako, yameunganishwa na wallet yako. Sasa swali langu linajiuliza, ngoja nikupeleke sasa, ngoja nikupeleke uione Forsage, uione. Ukishindwa kupiga hela hiyo ni juu yako, kwa sababu unajua ni kwa nini sitashangaa? Kwa sababu pia kwenye mpira kuna vijana wanacheza mpira, ndio wanacheza mpira, ila wanacheza pale Leaders, wanatoka jasho, wanapigana, wanaumizana, lakini hawapati hata shilingi 10. Na akimaliza inabidi waende pale wakanunue maji. Unaumia, unajitibu. Kuna watu wanacheza pale Gymkhana pale, lakini hawapigi hela. Lakini kuna watu wanacheza uwanja wa Taifa, analipwa, lakini yeye anachezea labda kitimu kidogo kidogo, sijui Mwadui, sijui nini ile Ruvu Shooting Star. Huwezi ukalinganisha na watu wa Yanga au wa Simba, na hao Yanga huwezi ukawalinganisha na Manchester United au Chelsea au Liverpool. Wale wakina Pogba kwa wiki analipwa hela za Kitanzania milioni 600. Milioni 600. Leo ni Alhamisi, milioni 600 imeingia. Alhamisi ya wiki ijayo milioni 600 nyingine imeingia. Alhamisi inayofuatia tena milioni 600 imeingia. Alhamisi nyingine milioni 600 imeingia. Ana mkataba wa miaka 5, kwa kila wiki anapokea shilingi milioni 600. Kuna utofauti. Kwenye Forsage pia kuna utofauti. Kuna watakao kuwa wanalipwa hivyo, na kuna ambao watalipwa kidogo, na kuna ambao watakuwa wapo kila siku wanasikia, lakini ni kama wale wanaocheza mpira, ndio wanatoka jasho, ndio wanachafuka, ndio, lakini wanacheza mpira wao Leaders Club, hakuna mtu anaowalipa. Na wewe ndio unaweza ukawa katika Forsage, ndio, lakini usiwe kama hawa jamaa. Hii ndio Forsage. Forsage hii hapa sasa hivi na wiki 71, wiki 71 kwa hela za leo, kwa sababu cryptocurrency zinapanda na kushuka. Hii ni dola jamani, ni dola. Leo nimesema naongelea namba, naiongelea Forsage katika namba.
Vitu vingine vyote wakina Moleka wataongea au nitaongea wiki ijayo. Wiki ijayo nitakuja sasa, nitaingia kawaida. Tujiulize, aka ka platform aka ka platform ka Forsage ambako hakana mmiliki, yani hakana mmiliki, yani nyie mmekutana tu huko huko. Mimi nilikuwa siwajui nyie, mlikuwa mnijui, hatufahamiani, lakini kenyewe kametuunganisha. Kila siku nakuwa nawaza muda umefika, natamani kuja kuongea na nyie. Nyie mmekutana, yani yenyewe tu imewaunganisha. Hakuna kiongozi, hakuna mtu yoyote. Yani mimi sio kiongozi, na mimi ni mtumiaji kama wewe, na mimi napata hivyo hivyo kama wewe, na mimi natafuta watu kama wewe. Na mimi sema tu ni kwamba tu mimi nimeamua kufundisha, kwa sababu katika platform kuna wanaofundisha, kuna wanaofundishwa, kuna wanaosikia. Kila mtu anafanya anachotaka. Na wewe ukiamua kufundisha, fundisha. Na wewe ukiamua leo unataka kufundisha, njoo unafundisha. Mtu yoyote anafundisha. Sio kwamba mimi ndo namiliki. Ni kwamba tu mimi nimeamua, nimejitoa. Ningekuwa nafanya sasa hivi, ningekuwa nafanya mazoezi au ningekuwa nacheza mpira huko, lakini hapana, najitoa. Na mtu mwingine anaweza akajitoa. Kuna mwingine anajitoa kama Moleka, anazunguka anawasaidia. Kuna mwingine kama George anajitolea, Eva anajitolea. Yaani kila mtu anafanya cha kwake anachokifanya, lakini mwisho wa siku haka ka platform ambako hakana mmiliki, hakana ambassador, hakana CEO, haina director, haina wale sijui wale Ruby sijui nani wale Diamond, imepiga katika wiki 71 dola za Kimarekani bilioni 1 milioni 900, dola bilioni 1 milioni 900 laki sita elfu thelathini mia mbili thelathini na sita. Hii dola bilioni 1, nikisema niichambue dola bilioni 1 kwa wale watu wanaoifahamu klabu ya Manchester United, unaenda unaununua ule uwanja wa Old Trafford wote, unakamata kuanzia yule kipa De Gea, unaenda vikina Rashford vyote, Pogba, changanya vyote humo ndani, vikina Greenwood, sijui Fernandes, wote unauza hadi wafanyakazi, mabomba na kila kitu, viti vyote changanya. Wale wamiliki wanaondoka, wanakuachia wewe, ndio unakuwa ni mmiliki, na wewe ndio unakuwa unasema hiyo hela. Wiki 70 tu. Manchester ina zaidi ya miaka 100, karibia 100, sijui around 100. Haka kana wiki 70 tu, kana wiki 70. Na haka kadude, je, wewe unaweza ukasema uende kwenye klabu ya Manchester au uingie kwenye Bongo Flava? Bongo Flava inahitaji vipaji. Wewe unafikia unaenda tu unaimbaimba, hakuna, kuna vipaji. Inahitaji kasi. Huku hahitaji kipaji. Ukisema wewe uingie kwenye elimu, inahitaji maprofesa. Huku hahitaji maprofesa, hahitaji degree, hahitaji chochote. Unahitaji simu yako, simu tu, simu na internet, biashara imeisha, na kujua kufungua wallet na kila kitu. Watu utawakuta mtaani huko. Watu si wapo mtaani? Kwani wewe unavyowaambia tu fungua Facebook, si unawaambia wafungue kitu cha online ili apate nani? Unalipwa? Haulipwi. Wewe hauna WhatsApp, fungua WhatsApp, unamwelekeza mtu. Unalipwa? Haulipwi. Fungua Telegram, fungua Instagram, unalipwa? Haulipwi. Fungua Forsage, unalipwa. Kazi yako ni nini? Kuongea, talking. Sikuongea tu. Kwani mimi nafanya kazi gani hapa? Ninabeba mizigo? Hapana. Ninaagiza mizigo? Hapana. Nina wafanyakazi? Hapana. Nina mashine? Hapana. Nina store? Hapana. Warehouse? Hapana. Kazi yangu ni nini? Talking, naongea. Na hawa wote kazi yao ilikuwa ni nini? Ni kuongea. Sasa tuangalie sasa katika hizi, kila mmoja amepokea cha kwake katika program zote tatu, Tron, Ethereum, Binance. Huyu kamanda hapa amepata dola 1,500,000, hizi ni bilioni 3. Ukitafuta vijana wenye bilioni 3 Tanzania, vijana wenye bilioni Tanzania, nakwambia utasumbua. Amesajili watu wangapi? 12. Wewe usitaki kwenda kujaza Tanzania nzima au mkoa mzima. Wewe hawa watu tafuta quality people. Mwangalie huyu, yeye ana 56, huyu ana 56. Kapata 1.5. Huyu kapata 1.54, kamzidi ana 12. Haya, huyu je? Huyu hapa ana 6. Kapata milioni. Hii ni hivi, unajua sisi wa Tanzania watu huwa hatupendagi sana dola. Dola 1,100,300,000 ni karibia bilioni 3 za Kitanzania. Bilioni. Bilioni. Kama ni nyumba Masaki utakaa, Range Rover utaendesha, marafiki zako watakuwa ni wale vijana, yani wewe utakuwa na chawa sasa. Chawa, najua hili neno wakina Eva wanaweza wasielewe, lakini ukiwa umepiga hizi hela utakuwa na chawa wa kwenye media, masuperstar wote watakuwa ni chawa wako, wanakuzunguka. Wanamuziki wote watakuwa na kuimba kwenye bendi. Ndo maana ya hiyo hela, ndo tafsiri yake. Angalia huyu kamanda huyu, dola milioni 5, hii ni bilioni 10, B 10 bilioni, bilioni 10. Huyu kamanda mmoja kapiga, yeye alijiongeza, alienda akacharuka, akaenda akauza kwa watu 595. Mimi nataka leo, yani leo nataka niongee kwa namna ya nyingine tofauti kabisa, ili uweze ukaelewa nguvu. Inawezekana nyewe mko mnafuata tu mkumbo, lakini hamjui nguvu ya kitu mlichonacho. Unamiliki programu yako. Kwa nini hao wamepata hela nyingi sana na programu nyingine hawajapiga? Wasikilizeni. Kwa sababu programu nyingine walikuwa wanapiga kazi, wanalipwa 10%. Huyu jamaa yeye angekuwa ameleta kwenye kampuni milioni 5, yeye angeisha kupata shilingi laki, 10% ya milioni 5. 10% ya 500,000 ni 50,000. Yes, angekuwa amepata 500,000, hii milioni 5 yake. Jamaa milioni 4.5, dola milioni 4.5 yangekuwa yamekwapua. Yani amekana. Yani nyie mnafanya kazi nyie, wao wanakuja tu na vitambi vyao, wanazunguka na mustache na Range Rover na magari, tunawapokea airport, tunaenda kwenye ukumbi, fanyeni kazi vijana, fanyeni kazi vijana. Hela yote inaondoka, inaenda Marekani huko, inaenda huko Malaysia, sijui inaenda sijui Singapore, sijui inaenda Nigeria, sijui inaenda wapi. Wao wamekaa. Nyie mkiwa mnasumbuliwa huko mnachekwa. Hey, sijui eti watu hawa watu wanatembea na viatu vimeisha. Wao wako tena wanaishi maisha ya luxurious, wenyewe wanaishi na zile yacht, wanaishi lifestyle ambayo ni kubwa. Wanaofanya kazi wote ni sisi. Hela yote inaenda kwao. Mtu anapambana, anaenda anakusanya hela yake, anaweka, anachukua, anawapelekea wao, wanachukua cha kwao chote, afu wanakupa kiasilimia 10, 20. Na wakija wanakuita wewe ni Diamond, wewe ni ambassador wa sijui wa mkoa gani, au ambassador sijui wa dunia ipi. Hakuna umiliki. Forsage ni yani sasa hivi tumetoka zama za viwanda, tumetoka zama za teknolojia, tupo katika blockchain. Blockchain inakupa umiliki, ndio maana zinapigiwa kelele, ndio maana mabenki hawapendi, ndio maana ma institution hayapendi. Hii ni elimu, pata elimu. Elimu itakusaidia, elimu itakufungua. Hata neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa umeshayapata, umeshapata platform. Charuka. Hawa watu kwani wana mikono mingapi? Amepiga dola milioni 5. Kwa nini wewe ushindwe? Wewe ina maana huyu ana watu, angalia huyu sasa. Huyu watu wangapi? Watu watatu huyu. Watu watatu kweli wanakushinda kweli. Mkasema tupambane miezi 6. Tusilale, tukomae, tupate dola 900,000. Dola 900,000 hiyo si ni bilioni 2 hiyo. Hata ukipata milioni 3, kuna watu hata akikaa miezi 6 akapata milioni 3 anashukuru Mungu. Hata milioni 5.
Lakini hapa kuna mabilioni ya pesa yapo, kila mtu amepokea. Mwangalie huyu kamanda huyu, 2,300,000. Jana nilikuwa niko naongea na Richard, ananiambia hivi, good luck, unataka watu 50 niwalete hapa uwafundishe, uniambie unataka watu niwapange hapa wakae, unataka wakae Mlimani City, unataka wakae Kempinski, unataka wakae wapi niwalete? Unataka waje bure au walipie shilingi 5,000 5,000 kiingilio? Akasema je, unataka 1,000 nikawalete? Nikawalete 1,000 uweke hapo afu panda ndege njoo hapa. Mimi nikamsikiliza. Sasa mimi nawauliza swali, unakosa watu watano? Angalia hizi si ni fact 5 milioni 1. Huyu 31 milioni 2. 31 milioni. Aliingia lini? Mwezi wa 7 mwaka jana. Dola milioni 2 hizi hapa, Ethereum 886. Nyewe mnaambia unataka watu 1,000 waje uje, nakwambia watu 31 fanya nao kazi. Sio wacheze katika kiwango cha maana, sio kama wale wanaocheza mpira leaders ya walipwi. Ngoja niwaonyesheni mtu mwingine mmoja tu huyu, muangalieni huyu kamanda hapa, muangalieni huyu kamanda. Sasa nyie mtaamua mnataka kujikwamua au mnataka kuendelea kupiga kelele, kulalamika vijiweni, sijui serikali imetutupa, sijui. Hakuna mtu atakaye kuja kukunyanyua, ni wewe mwenyewe ndio utakayejinyanyua wewe mwenyewe. Kama wengine wamefanya, kwa nini wewe? Nani anaowafanyia wao? Angalia dola milioni ngapi, nimekuza kabisa. Dola milioni ngapi huyu kapiga? Dola milioni 9. Hii ni bilioni 20. Bilioni 20 ukijumlisha na ile niliyokupigia ile pale, si alikuwa na bilioni 5, milioni 5 nyingine, si bilioni 10, bilioni 30, shilingi bilioni 30, wiki 70 ana bilioni 30. Ana mchezo. Nenda kwenye Tron uone amepiga ngapi. Angalia kwenye Binance sasa hivi ameshapiga ngapi. Bwana, ngoja niache kuongea kwa sababu kama hautasikia hiyo ni juu yako, kama hujaelewa likiingia hapa likatokea huku hiyo ni juu yako, lakini jua platform manake wewe mwenyewe unaingia kwa miguu na mikono. Unataka utajiri, pambana. Utaki, kaa pembeni. Lakini kuna watu watakao kanyaga, wakishapata fursa wameijua, wanasema ninapata malipo mazima mazima. Ndio huyu jamaa nimeenda nimeongea naye ametia 500,000, 500,000 nzima nzima anaichukua. Ndio nimechomoka nikaenda nikaongea na huyu jamaa anatia milioni 1, milioni 1 nzima nzima naibeba mimi nzima nzima, ndio mimi ndio. Ise, kuna watu watasema nashukuru, nashukuru sana kwa hii taarifa. Sasa natumai tumeelewana, tumeelewana. Sasa Jumanne, mimi siku mbili tu tunafanya. Jumanne naenda naongelea blockchain. Blockchain sikio nitaongelea namba, hela, yani cryptocurrency. Leo sina muda wa kuiongelea cryptocurrency nguvu yake. Leo nimeongelea nguvu ya Forsage. Ni platform inayokupa Tron. Tron leo hivi, Tron, angalieni Tron ikifika $1, huyu mwamba atakuwa wapi? Ngoja niwaonyesheni huyu mwamba. Huyu mwamba, ngoja niwaonyesheni kuna mwamba mmoja. Leo natumia lugha ambazo tutaelewana. Kuna watu wanajua tutaelewana na maneno yangu, lakini kuna watu najua watanielewa kwa sababu nimeshaangalia kwa haraka haraka nikaona kategori ya watu walioko hapa. Ngoja niwaonyesheni huyu mwamba hapa na login hapa kwenye Tron, nikuonyeshe hii Tron uone. Sasa wewe hapa sasa hivi msikilize kiongozi wako, atakusaidia. Akishakusaidia biashara huko huko, wasaidieni watu. Tuone hivi Tron, ukiangalia Tron leo ikifika $1, angalieni huyu jamaa huyu ana Tron tena. Ngoja nichore hapa, inawezekana watu wasione kwa sababu hamna koma, ni namba zikiwa hazina koma. Ana Tron Milioni 49, milioni 883, 49,883,400 Tron. Kwa wale waliokuwepo kwenye training wiki iliyopita, nilikuwa naonyesha jinsi cryptocurrency zinavyopanda. Mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, Tron ikifika $1, huyu jamaa ana dola milioni 49. Dola milioni 49 ni zaidi ya bilioni karibia bilioni 100, bilioni 100, bilioni 100, bilioni 100, bilioni 100. Hizi wale yani ni hela nyingi. Sasa Jumanne nitawaonyesha nguvu ya cryptocurrency. Sasa unganisha haya madarasa nayokufundisha, changanya, wewe nenda kafanye kazi. Mimi nimemaliza. Naona Eva amejiunmute. Kuna watu ambao nisipo Eva lazima aongee. Eva bwana, karibu. Utathibitisha. Kazi yako ni kuthibitisha, je, ni kweli kwenye Forsage kuna ownership? That is one. Second, katika experience yako wewe ukipata malipo yanayoingia kwako huwa unagawana na mtu, yani kuna mtu unayemfanyia au cha kwako ni cha kwako? Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu, crypto, je, Forsage ni platform kweli na kila mtu ana kazi yake? Na je, na kila mtu anapata cha kwake, yani kila mtu anapata cha kwake, yani kila mtu na cha kwake na wallet yake. Mi naomba tu nithibitishie haya mambo, alafu tuwaache waende wakatafakari nilichowaambia. Ni unaweza ukajiunmute.
Yes, asante, asante, good luck. Ya, umeelezea na huo ni ukweli. Yaani ni ukweli huku, sio maneno mengi lakini tunaonyesha vitu vya ukweli. Sasa vitu ambavyo ameonyesha good luck na hizo numbers na kila kitu, Forsage ni platform, yes. Ameielezea tena kwa lugha ya urahisi kabisa na ametumia pia maneno yale ya ndani ya Kiswahili. Sasa ili uweze kuelewa ni platform, na platform iko hapo, mtu ambaye anaitumia, sio kampuni. Kaelezea vizuri kabisa, kwa sababu watu wengine wakiona Forsage wanafikiri ni kampuni. Kameelezea vizuri kabisa ni platform ambapo wewe ndio unakuwa mmiliki, kwamba wewe ukiwa mmiliki ni kwamba imeconnect katika ile mkoba wako wa kidigitali uko ndani ya simu yako, na watu wengi wanatumia simu, kwa hiyo kila kitu kinaingia ndani ya simu yako, na malipo unayoyapata ni 100%, 100%, kwamba umeuza ile smart contract ambayo kwa mfano kama unatumia Tron, ile smart contract ya Tron unavyoiuza basi unapokea malipo. Wewe ulinunua na the same way ndivyo ambavyo unavyopokea. Haiendi, haipitii kwa mtu wakati yoyote ikatwe asilimia labda 5, 10, 20, hapana, zote zinaingia kwako. Kwa hiyo kila kitu kwa lugha niseme na mimi ya Kiswahili nzuri ni kwamba malipo mazima mazima. Kwa hiyo yanaingia ndani ya mkoba wako kidigitali ambapo utautunza we mwenyewe, hakuna mtu wa kukutunzia maneno yako yale 12, labda ni ndugu yako au yani kama ni dada, kaka, shangazi, nini, yani wale wa karibu, ndio sasa unaweza ukafanya nini, ukairithisha kwa hata kwa watoto wako na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu cha muda mrefu, ni project ya muda mrefu, sio kama vile ambavyo watu wamezoea katika project nyingine. Kwa hiyo hii ni nzima nzima, wewe ndio mmiliki ndani ya hiyo platform, mimi na wote ambao wanaoingia. Hicho ndio kitu kikubwa sana na ndio power iliyokuwepo katika Forsage platform. Kwa hiyo alichosema Gudi ni sahihi kabisa na ndivyo, na experience yes, kuanzia kwenye Ethereum tume experience yes, katika masuala ya Tron tumepata na tunaendelea yes, na wale ambao wanaoingia pia katika Binance kutumia smart contract yes. Kwa hiyo it is yes 100%. Kwa hiyo dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu hapa nawaona, tupige kazi, tupige kazi. Hii ni smart business, unauza unapokea nzima nzima. Tupige kazi. Hiyo ndio ushauri wangu, na twende mbele, tusaidie ndugu zetu, rafiki zetu na jamii nzima.
Shukrani sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana Eva kwa kuiweka vizuri na natumai umeweka na umeconfirm. Naona Yohana, ngoja ni unmute Yohana. Okay. Yohana, unaweza ukajiunmute, nimeona umenyoosha mkono. Karibu.
Utoke.
Yes.
Yes, Mr. Goodluck.
Naam.
Kikweli leo ningejisikia vibaya kutoka bila kuongea chochote kikweli. That's why ndio maana nimenyosha mkono mapema sana. Kajua hapa Eva anamalizia malizia kuongea, wala hata na mimi niongee, kwa sababu vitu unavyonipa kikweli, ninashukuru Mungu kujua kuifahamu hii platform. Ninashukuru Mungu kwanza wewe kuzaliwa na kuwepo katika huu ulimwengu. Uwezekana haya yote tusingeyajua kupitia wewe. Bro, mimi naamini kabisa kupitia hii platform ya Forsage na kupitia hizi digital currency tunaenda kubadilisha maisha ya Watanzania walio wengi, lakini pia hata pia naenda kubadilisha maisha ya familia yangu, ya kwangu mimi mwenyewe. Ninaamini leo kitu, nguvu unayoitumia, akili unayoitumia sio kwa ajili yako, hapana, ni kwa ajili Mungu amekuongoza ili uweze kutufanikisha katika hili. Utalipwa nini? Sisi hatuna cha kukulipa, ila Mungu anakulipa nini? Unaenda kukipokea kwa Mwenyezi Mungu. Hicho unachokifanya leo hii, tunapoanza kubadilisha maisha, familia yangu inapoanza kutabasamu, mjomba wangu anapoanza kutabasamu, rafiki yangu anapoanza kutabasamu, sio mimi ila ni wewe. Wewe ni nani? Mungu amekuongoza wewe kuhakikisha katika hili Watanzania wenzako tunaweza kufahamu hii fursa. Today, leo hii naanza kuenjoy, ni siku chache tu, lakini ninaona ni wapi naelekea, ninaona mafanikio wapi naenda kuyachukua, ninaona ni wapi sasa hivi naona mwanga, nilikuwa naona giza katika maisha yangu, lakini Mr. Goodluck mimi kweli nazidi kukuombea. That's why kadri watu wanavyozidi kuongea na watu wanazidi kutuelewa na kufahamu, watu sasa hivi wanazidi kujoin Mr. Goodluck. Mimi ninachokuhakikishia bro, mimi naamini Dubai ni nyumbani. Dubai ni nyumbani, tutakuja tuachie asset, tuachie apartment, tutakuja kununua hata sisi tunapaswa kuishi huko unakoishi wewe. Kwa mimi sina mengi zaidi Mr. Goodluck, nitaendelea kupiga kazi mpaka nione tone langu la mwisho wapi ninaishia. Oh, nashukuru sana Mr. Goodluck kwa kunipa nafasi walau ya kuongea vichache ambavyo nilivyo navyo. Kwa ujumbe tu kwa wale ambao tuko tayari, ambao tumesha join katika hii platform, binafsi tupige kazi. Ukitegemea teamwork utafeli. Jiambie, tujiambie tunaenda kufanikiwa. Binafsi mimi mtu anayejoin kwenye timu yangu namwambia ahesabu kuanzia leo, yeye sio maskini tena. Hata asipofanya kazi akasubiri tu miaka 10 ijayo, atauza, atatengeneza pesa, maisha yatakuwa mazuri. Kwa hiyo Mr. Goodluck bro, Mungu aendelee kukuongoza, uendelee kuwepo, uzidi kutupa elimu vile tusivyovijua, tuzidi kuvijua. Once tunavyojua zaidi, tunazidi kuwaelewesha watu wengi zaidi. Kwa Mr. Goodluck, thank you bro.
Yohana, sina maneno ya kusema ila tu utukufu kwa Mungu kwa sababu ni yeye mwenyewe ndiye anayetuwezesha. Cha msingi ni kwamba ile elimu tunayoifanya tuitumie, tuwasaidie ndugu zetu na marafiki zetu watengeneze fedha. Watu wana hali ngumu, watu wana hali ngumu, watoto wanawategemea, wazazi wanatutegemea, na hatuna kitu kingine ambacho kipo sasa hivi. Sasa kimekuja hiki, tuache uzembe, tusimkufuru Mungu. Unaomba kila siku kwa Mungu akupe fursa, unaomba Mungu akupe utajiri, lakini utajiri utakuja mbele yako wewe mwenyewe kwa kufanya kazi. Nataka niwaambie kitu kidogo tu kimenigusa. Mimi hapa Dubai nimekaa sana na nimejifunza sana mafundisho ya Kiislamu, lakini pia nimejifunza sana mafundisho ya Kikristo. Sehemu kuna vitu ambavyo viko common. Musa, yani Musa kila sehemu yupo kwenye Korani na Biblia. Sasa Musa yeye, ngoja niwaambieni kitu kimoja hiki kikakusaidie. Oscar, nakuona nitakupa nafasi. Musa alikuwa anakaa katika ile nyumba ya Farao huko aliokotwa, wote wanafahamu hiyo story. Lakini Musa akiwa pale hakuwahi kufanya maajabu yoyote. Yaani hakufanya maajabu yoyote, sana sana alifanya makosa, akakimbia. Alivyokimbia Akaenda huko Midiani huko, akaanza yani akiwa katika hali ya kutokuwa ikulu, Mungu akaanza sasa kumfundisha. Sasa Mungu alipomfundisha akamwambia, yani wewe usiwe na shida, niko nyuma yako. Akaambia usiwe na shida, nimekutuma wewe. Na yani alimtokea kabisa katika moto kinani kinawaka. Akamwambia ndio, yani wewe, akasema sasa nitaaminije? Umeona? Akampa uwezo wa kufanya miujiza. Akamwambia nenda. Musa alivyoondoka akajua yani akifika dakika 0 tu ameondoa Waisraeli, kwa sababu sikatumwa na Mungu, na Mungu si ndio kila kitu, ndio mjua yote. Ila siku alivyofika tu akamweleza Farao. Farao alimfanyia advertisement, yani alimfanyia maajabu. Alimtimua na akaenda akawaongezea kazi, mateso Waisraeli. Alivyowaongezea mateso Waisraeli, Waisraeli wakasema, wewe Musa ni muovu, kaa huko huko, hatukutaki wewe, tuache wewe tuache, wewe uko free, wewe tuache, umesababisha sisi mateso yamezidi. Sasa imagine huyu katumwa na Mungu, anaweza akafanya miujiza, Farao kamchomolea, alafu na watu wake wakamchomolea. Musa angeweza kugive up. Sema, yani kama mimi kila siku nawaeleza hawataki kunielewa hivi hivi na hivi. Musa hakuacha. Aliendelea kupambana, akatoa mapigo ya kutosha. Farao akawa stubborn, hakumsikia. Yani akawa, yani anataka kukata, anaenda kwa Mungu, anamwambia hapana, nimemfanya moyo wake mgumu. Sikilizeni kilichotokea. Kilichotokea ni kwamba lile pigo la mwisho Farao ndo akawaruhusu waondoke. Jamaa wameondoka, ilikuwa ni kazi nzito. Unafikiria it was ni simple like that? Wameondoka, jamaa akajiuliza, yani hawa walikuwa wananitumikia, wameondoka, watoto wetu wamekufa, na wenyewe wanaondoka tu kirahisi rahisi, ngoja nikawakomeshe. Akawafata. Alivyowafata Waisraeli, mbele kuna bahari, nyuma kuna Farao, jeshi sio jeshi, afu nyie mna watoto, yani una watoto, una wazazi, una wazee, mngepambana vipi? Sasa Mungu alitaka wafike pale katika shida, ndipo akafungua bahari. Angeweza kabisa kufungua bahari huko huko, si ana uwezo? Angeweza, lakini alitaka upambane mpaka ufike pale kwenye sehemu ambapo mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi linakuja kukuchinja, kukuua, kuua watoto wako. Akafungua bahari. Huo muujiza mpaka leo, mpaka kesho tunauongea. Wamepita, walivyopita akawaachia Farao akaingia. Rrrr. Maana yake ni nini? Kwamba hawa jamaa si mmeondoka, wasije wakathubutu tena kukufata na kukusumbua. Yani ni once and for all, yani kumaliza jeshi lote. Akalimaliza. Wale watu waliondoka kwa amani, hawakujua kwamba ipo siku watatuzu, kwa sababu kama angefunga njia wakabakia kule, wangekuja na meli. Hapa si waliwafuata na farasi, wangekuja na meli na walikuwa wako vizuri, wangewafata na wangewasumbua. Lakini mchezo uliisha pale ambapo umejikongoja, umekataliwa, umekata tamaa. Kila siku nitakwambia, leo tumefikisha watu 55, lakini hiki kikundi kilianza na watu 7. Mimi sinapiga picha, mimi sina video, kikaenda watu 8, 9, 10, ngapi. Leo mtu wanapiga simu, watu wametoka, wamekaa wapi? Maana yake ni kwamba utakapovumilia mpaka ukafika pale sasa, mbele kuna bahari, nyuma kieleweki, watu wamenani, pale ndipo itakapofungua. Nani atakayefungua? Anayefungua ni Mungu, ndo anayetoa riziki, lakini ni lazima wewe upambane kila siku, ukapambane na Farao, upambane na watu wako, utembee, utembee, utoke, uende, ndio atakapotokea. Veronica, nimeona umenyosha mkono, sijui unataka kuongea au ni salamu. Veronica, Nimeona umenyosha mkono.
Yeah.
Yes, upline.
Karibu.
Hello.
Nakusikia.
Ya, nataka kuuliza swali.
Karibu.
Ya, nina kakaangu hapa niko naye nafuatilia naye hii session.
Naam.
Kwanza of course tunashukuru kwa madini. Binafsi nimejifunza vitu vingi sana, lakini nipo na kakaangu hapa anaitwa Mr. Edward, anatamani kuuliza swali.
Karibu.
Yeah.
Yeah, asante sana bro. So mimi swali langu bro, naomba niingie moja kwa moja kwenye swali.
Nashukuru. Okay.
Hii platform kiukweli nimeweza japo nimekuta session unakaribia kumalizia, lakini nimeipenda kwa sababu kuna taarifa za awali nimeweza kupewa na Madam Veronica.
Naam.
Lakini mimi nilikuwa nataka niulize kwamba changamoto yake ni ipi, kwamba ikitokea nimeweza kununua labda kwa Madam Vero kiasi ambacho atakuwa ameshaniambia, je, nataka nijue yani changamoto ni zipi?
Karibu. Nashukuru sana. Kitu ambacho mimi nafahamu dunia hii, hakuna kitu ambacho hakina changamoto, hakuna kitu ambacho hakina riski. Kila kitu.
Yes.
Yani kila kitu kina riski. Yani hata kulala ni riski. Hata kukaa tu, hujai kukaa, wanasema usikae sana, nenda katembee tembee huko, kafanye mazoezi.
Yeah, sure.
Kula ni riski. Kila kitu kina nani? Kila kitu kina, lakini riski hii iko mikononi mwako. Naomba huyu jamaa ameuliza swali zuri, lakini nikiwa nataka kumjibu ili swali, naomba msikilize kwa hiki kitu. Naombeni muangalieni tu hapa kitu kimoja. Ni swali zuri, na kwa sababu leo tumeamua, ngoja niwaonyesheni. Vumilieni tu kidogo, najua lakini kama mtu umechoka au na mambo mengine unaweza ukaenda, lakini nataka niwaonyeshe swali aliloliuliza ndugu yangu Edward. Ngoja niwaonyesheni jamani, mimi hapa nina documents nyingi.
Yes.
Sasa ngoja nitafute hapa. Hii hapa, hapa. Yani, hapa hilo swali lako nitalijibu, sio hizo. Yani angalie hapa, dakika moja tu, dakika moja tu nataka nitafute hii hapa presentation. Okay, not hapa hivi tena, Forsage presentation hii hapa. No, hii hapa. Okay.
Fursa.
Dakika 0. Sasa nitawamute, alafu baadaye nitawaunmute ili tusije tukasikia hayo mnayoongea. Alafu so unajua mambo haya ya nani ya mitandao bwana, alafu tuna rekodi. Ngoja ni nani hapa. Sasa sikilizeni. Hii Forsage yenyewe sijui mtakuwa mnaona, ngoja ni stop na kushare tena ili niwe na uhakika na kitu ninachoshare. Hapa hivi kauliza riski. Riski ziko mikononi mwako, haziko mikononi mwa mtu mwingine yoyote. Na hii ndio kitu ambacho kina nani. Sasa hapa hiki pia fahamuni na muongezeni kwenye nani yenu. Hapa katika Forsage aliyeitengeneza hana control yoyote. Kwa hiyo usije ukafikia kwamba siku jamaa akifunga hii kitu, hamna kitu kama hicho. Siku jamaa akibadilisha, tangia leo tuanze kubadilisha, hana control yoyote. Kwa sababu yeye pia nimeelezea vizuri. Riski iliyoko kwa sehemu nyingine ni kwamba wale wamiliki wanaweza kubadilisha chochote. Mimi nishafanya kiprogram fulani, yani tumepigwa danadana sana sana. Hapa wewe ni mmiliki, kwa hiyo wewe ndio boss. Sasa ukiwa mmiliki, wewe ndio CEO, wewe ndio kila kitu. Maana yake ni lazima ujue organization yako, riski zote zilizopo katika organization yako, kila kitu wewe, yani wewe hapa una control future yako. Wewe mwenyewe ndio unayo control. Ukiamua kulala, shauri yako. Ukiamua kufanya, unapokea. Ukiamua kucomplicate, sawa. Ukiamua usisikilize, sawa. Wewe mwenyewe ndio utaamua. Yani hapa you have the ownership. Kwa hiyo risk iko kwako, wewe si ndio mmiliki. Sehemu nyingine hauna umiliki. Kwa hiyo wale wamiliki wakiamua kuwa wazembe, kampuni nzima imekufa. Wewe haui affected na management decision, kwa sababu management decision haipo.
Hamna kusema kwamba kuna watu wameinvest hela vibaya, kuna watu sijui wamefanya nini, hela zimepotea, kuna viongozi ni maskama, wameamua kufunga system na kukimbia. We funga mwenyewe, fungua Forsage alafu funga lala. Kwa hiyo hiyo riski iko kwako. Huku wewe umekuwa subjected, unakuwa affected na management ikifanya decision ambazo maamuzi ambayo ni mabovu. Hapa unapokea 100% ya malipo. Sehemu nyingine utafanya kazi utapokea 20% au 10%, alafu asilimia nyingine wanachukua wao. Alafu yule mtu uliomleta wamemwahidi kwamba ameweka dola 10,000 au shilingi milioni 20, watampa milioni 40 mwisho wa mwaka. Siku wakifunga ile kampuni hajapokea milioni 40 yake, hawajui hao, wanakufuata wewe. Hivyo kwenye Forsage ya vipo. Umeingia, umepewa product yako, yani umepewa kampuni yako mwenyewe, umepewa system yako, shika. Ndio product. Wewe umeingia wewe kwenye Forsage ujiungi, kwenye Forsage uinvest hela, kwenye Forsage nimekuja kununua platform itakayonipa mimi umiliki, itakayonipa mimi 100%, itakayoniwezesha mimi, yani ni platform. Kama ukiingia kwenye Bongo Flava unaingia uende ukaanze kuimba, tunga wimbo, nenda kafanye performance. Kwa hiyo katika Forsage umeshapewa product yako, yani unalipa, unapewa product yako, hamna mtu anayeuza, ni system. Umepewa product yako, umepokea, umeamua ku upgrade, umepata product namba 2, umeongeza, hivyo hivyo ni kujua inavyofanya. Lakini huku wewe inabidi commission, mishahara, incentive. Huku hakuna mtu anayekulipa hayo yote, unajilipa mwenyewe. Usipojilipa hiyo ndio risk. Kitu kingine, huku malipo ni instant, hapo hapo umepiga umepokea. Sasa kama ulikuwa hujazoea kushika hela ukaenda ukazichezea, hiyo ndio riski. Sasa sijui kama ukipokea malipo leo sekunde hii ni riski, wewe ndio unachojua kilichoko huku. Sehemu nyingine kuna riski. Hela ambayo unawekwa unaiona kwenye system hapo, unaona, umeona hela imeingia, umeona watu umeona leo mmepokea $8, leo kesho $8, itoe hiyo hela, itoe tuone. Una shida leo, kaitoe hiyo hela. Ni hela, ni kama wewe ambavyo uko hapa unaniona, niguse uone, unipati, utachezea na utafanya chochote kwenye picha. Unaona mimi ninavyochora chora hapa, faili ninalo mimi, wewe unaweza uka screenshot tu, lakini faili ninalo mimi. Sasa katika Forsage maana yake ni kwamba wewe sasa hivi ungekuwa na kizoom chako, una kila kitu chako, una kifaili chako hapa, unaweza na wewe uka upload hapa. Lakini huku inabidi usubirie, yani usubirie. Wanasema withdraw hapa, siku ya withdraw siku nne, siku nne, kila siku nne wana withdraw. Subiria. Sasa hivi cryptocurrency mmeona zimeshuka zaidi ya dola bilioni 3 kwenye makampuni haya zimepotea. Watu wanahaa wamesitisha, mnapata namba lakini kutoa hela haipo. Ile namba ni namba inaandikwa, hela ipo kwenye wallet yao, wanapambana huko hela ipande ndio wakupe. Hela inakuwa ya kwako ikiwa kwenye wallet yako. Sasa kama wewe kujishikia hela ni riski, basi jua kabisa sasa hiyo ndio riski. Hapa huwezi ukapoteza fedha zako kwa sababu unazo wewe. Sasa riski ni kwamba wewe mwenyewe upoteze wallet yako, upoteze maneno 12, mtu akuibie. Sehemu nyingine walau unaweza ukaenda ukadai. Huku sehemu nyingine unaweza ukadai. Sehemu nyingine unaweza kusema jamani, nilipoteza password yangu, nilipoteza email yangu, wakakubadilishia kwa sababu kuna watu wanafanya kazi, kuna maadimini. Huku hakuna, wewe mwenyewe ukipoteza hiyo ndio intolee, imetoka. Lakini huku jamaa wakifunga biashara, hela yako imeondoka. Huku unlimited income, ukitaka dola 1,000 ni juu yako, ukitaka 10,000 ni juu yako, ukitaka milioni 5 nimekuonyesha, milioni 9 nimekuonyesha. Huku kwingine mmeingia mkataba kiasi gani ndio inaamua. Cha mwisho ni transparent. E bwana Edward, ukidanganya watu kwamba wewe ndio top wa Forsage, ukidanganya watu Kaka, tunaingia tunachambua akaunti yako, una shingapi ulitoa hapa ukaepeka hapa, uwazi. Na unaweza ukapitia faili langu lote nilichopata. Mimi sinasemaga nimepata Ethereum 100, Ethereum 100 leo ni karibia dola 250,000. Ndio nitakupa wallet yangu, ingia kwenye Etherscan utaona chote nilichopokea na nimezitoa kwenye Forsage. Nikikuonyesha nilichopokea kwenye Tron, chote wallet yangu ndio hii hapa. Nenda kaangalie. Sasa riski ni kwamba ukiwadanganya watu, tunaingia tunacheki. Huyu jamaa anajidai kila siku yeye ndo bingwa, tunaanza kucheki. Transparent, na hakuna anayeweza kubadilisha chochote. Kaka, hizo ndizo riski. Sasa sijui kama nimekujibu, lakini naomba Oscar alikuwa amenyoosha muda mrefu. Najua mmechelewa, najua muda umeenda, zimeshapita dakika, lakini Oscar simuoni tena. Simuoni tena. Sasa ngoja tuende. Hii video naenda sasa hivi hapa sasa hivi tu na nani nitairusha kwenye YouTube. Naona Mwoleka alisha subscribe na yeye ana faster faster mtaweza kuipata. Kaiangalieni, eleweni kitu mnachofanya. Otherwise mimi naomba tu niwatakie siku njema, lakini nawaombea baraka. Nimejitoa, yani mmenipa sababu sasa. Yani nilikuwa nafanya mchezo mchezo, ukweli ni kwamba nilikuwa nafanya mchezo mchezo, yani nilijua tu ni business as usual, lakini sasa hivi nimeamua tukutane Jumanne. Jumanne kwenye Troni, Alhamisi kwenye Troni. Kwa wale ambao wanataka kujiongeza kwenye Binance, tukutane Jumamosi. Jumamosi. Sio mwenyewe, na kundi la walimu wangu mimi walionifundisha, tupo, tukutane Jumamosi. Asanteni na Mungu awabariki. Sasa nitaunmute kila mmoja. Kila mmoja nitamwani.
Naona Mwoleka kama amenyoosha mkono.
Moleka, ngoja Moleka, unaweza ukajiunmute, wewe ni co-host, unaweza ukajiunmute.
Yes.
Karibu, karibu Moleka.
Yeah, asante sana Mr. Goodluck, mimi nikupongeze sana kwa presentation nzuri sana ulioweza kutoa siku ya leo. Lakini pia niwapongeze wote ambao umeweza kuattend webinar ya leo. Niwapongeze viongozi wetu kama alivyosema Mr. Yohana, Mungu azidi kuwapa maisha marefu. Kwa sababu this time tunaongelea kwenye platform ambayo tunaenda kubadilisha maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru leaders ambao wako ground. Mr. Goodluck, kwa nafasi ya kipekee naomba niwapongeze leaders wangu nilionao. Nikianza na Mr. Rich Man himself ambaye mpaka sasa hivi yuko ground anapiga kazi. Ikifuatia Mr. Yohana, najua kazi yake ni ya uhakika. Kuna Mr. Samuel hapo alipo ananiona, najua kazi yake ni ya uhakika. Kuna Mr. Kifalu yupo kwenye ground, najua kazi yake ni ya uhakika. Kuna Madam Catherine yupo kwenye ground, najua kazi yake ni uhakika. Kuna Mr. Mchulo, Mr. Benja na wengine wote ambao wako ground, naomba niwapongeze sana na tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa uzima, muendelee kupambana. Naamini kwa uwezo wa viongozi wetu tuenda kufika mahali ambapo tulikuwa tukipategemea. Mimi nilichojifunza leo ambacho naomba niondoke nacho kusema kweli, na nishare na nyie wote. Kwa nyie ambao mna kalamu na karatasi, naomba tuandike hii statement ameongea Madam Eva. Yaani naomba kila mmoja inote sehemu popote pale. Madam Eva kasema hivi. Sio mnanielewa hapo? Mnanisikia vizuri? Madam Eva kasema hivi, malipo mazima mazima yanaingia kwako kutoka kwa uliyemshirikisha. Mmenoti hicho kitu? Malipo mazima mazima yanaingia kwako kutoka kwa uliyemshirikisha. Maana yake kuna wenzangu na mimi mtakuwa mmeshafahamu kwamba je, kama kuna malipo fulani yangekuwa yanaingia kwangu kwa niliowashirikisha mpaka sasa hivi ningekuwa wapi? Kwa hiyo nyie wenyewe mtabaki na majibu yenu. Kikubwa ondokeni na hilo. Na Mr. Edward, nikupongeze sana umeweza kualikwa na Madam Veronica kwa swali lako zuri sana la risk ambalo limeweza kuelezewa mpaka mwenyewe nimefurahi kwa sababu hata mimi nimeweza kujifunza. Kwa hiyo Mr. Goodluck, naomba msichoke, nina viongozi wangu natamani muda wote waweze kuwasumbua, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewaleta kwetu kwa ajili ya kutusaidia, naomba muendelee kuwa pamoja na sisi. Madam Eva, usichoke, usiku na mchana tuendelea kusumbua ili tuhakikishe kwamba hii community ambayo tumeitengeneza leo. Nakumbuka webinar ya kwanza tulikuwa ni watu 4, this time tumeweza kujia hapa tukawa zaidi ya 60. So nafikiri kuja kumaliza mwezi huu itakuwa inafika sehemu tuko watu buku ndani ya hii webinar. Kwa hiyo kikubwa Tuendelee kumwomba Mungu uzima na tuendelee kuombea maisha marefu, muendelee kuwa pamoja na sisi. Asanteni sana.
Moleka, nashukuru sana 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 sana, na viongozi wote kweli nashukuru. Mimi na Eva tunajifunza sana, na George na viongozi wengine tunajifunza sana kutoka kwenu, na tutaendelea kushirikiana. Cha msingi tu tutambue programu tulionayo na nguvu yake. Basi mimi naomba niwatakie jioni njema. Nimewamute wote, yani nimewanimute. Unaweza ukajiunmute ukasalimia kidogo afu tutaagana. Mimi nawaaga tu kwa kusema malipo mazima mazima, ndio statement yangu. Kwa mtu unaweza ukasema chochote unachotaka kwa pamoja.
Thank you.
Okay, sasa unaenda
Thank you, thank you, thank you all.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Asanteni.